Yote ambayo anazidi kutenda ndani yetu, ndani ya maisha yetu. Kwa kuwa kuwa hapa siku ya leo hakika ni mkono wake Mungu, kwa kuwa alikuwa pamoja nasi last year na ametuvukisha this year. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati tukijua kwamba ni mengi ametuwekea na ni mema ameweka mbele zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa mkononi mwake tufurahie, tumpe roho zetu na tuache atende kama ilivyo mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa hakika bila yeye hatuwezi chochote kile. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, tutaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 29. Mwanzo 29. Hebu tusomee kuanzia 1.
Hĩndĩ ĩyo Jakubu agĩkĩoya magũrũ, agĩkinya bũrũri wa ciana cia mwena wa irathĩro. Nake akĩbaranga, akĩona gĩthima werũ-inĩ. Na atĩrĩrĩ, hagĩkorwo he ndũũru ithatũ cia ng'ondu ikomete hakuhĩ nakĩo, nĩgũkorwo gĩthima-inĩ kĩu nĩkĩo andũ maanyuithagĩria ndũũru ciao maaĩ. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene, na nĩho ndũũru ciothe cionganaga. Nao andũ makagaragaria ihiga rĩgathengio mũromo-inĩ wa gĩthima, magacoka kũnyuithia ndũũru maaĩ. Na thutha wa ũguo magacokia ihiga mũromo-inĩ wa gĩthima o handũ harĩo.
Amen. Amen. Kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa mashariki. Naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi. Na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakavingirisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakanywesha kondoo na kurudisha jiwe juu ya kile kisima mahali pake. Ya kinywa cha kisima mahali pake. Tunamuona Yakobo ameshika njia, amefika katika nchi ya wana wa mashariki. Kwa hivyo amerudi katika nchi ilikuwa ya mama yake. Ametoka nchi ile alikuwa na baba yake, sasa ameenda kwa ile nchi ilikuwa ya mama yake. Amerudi kule, na hapa tunamuona amefika. Hana mahangaiko tena, kwa sababu kumbuka tuliona Yakobo alitokewa na Mwenyezi Mungu. Alinenewa na Mungu, aliona ngazi imeenda mpaka juu mbinguni. Alinena na Mungu akiwa katika hii safari. Alikuwa peke yake na alikuwa safarini. Alikuwa ni kutoroka, anatoroka ndugu yake Esau ambaye alitaka kumuua. Na sasa yuko safarini, anaenda kwa nchi ambayo ilikuwa ya mama yake. Na alipokuwa njiani alitokewa na Mwenyezi Mungu. Bwana akamnenea, Bwana akambariki. Bwana apewe sifa. Na sasa Yakobo akaendelea na safari. Baada ya kunenewa na Mungu, hakika lazima awe alikuwa sasa ako na ujasiri wa kuendelea na safari yake. Sababu kumbuka, alikuwa peke yake, ameacha ndugu, ameacha familia yake, ameenda peke yake, kama vile Abraham alitoka kuenenda. Na alitokewa na Mwenyezi Mungu na akanenewa, na bado ameendelea na safari. Kwa hivyo uoga lazima iwe ilikuwa ishamtoka ndani yake, kujua kwamba Mungu yuko pamoja naye katika hii safari. Na Mungu alimwahidi atakuwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Baraka ambazo aliambiliwa Abraham, sasa Yakobo alikuwa amepokezwa hizo baraka. Kwa hivyo sasa amejua Mungu aliyekuwa na baba yake Isaac, Mungu aliyekuwa na babu yake Abraham yuko pamoja na yeye. Na sasa akaendelea na safari. Lazima awe sasa ako na ujasiri ndani yake, akijua siko peke yangu, siendi hii safari peke yangu, Mungu yu pamoja nami. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa Yakobo akashika njia yake, akafika nchi ya wana wa mashariki. Sasa amefika kwa hii nchi ya wana wa mashariki.
Naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho. Sasa amefika mahali ameona kisima. Kuko na kisima hapa, na hapa kando kuko na makundi tatu ya kondoo yako karibu na ile kisima. Bwana apewe sifa. Ati kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Kwa hivyo kuna kisima, na pale juu ya kisima kuko na jiwe ambayo imefunika ile kisima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wako pale na kondoo zao, wanangoja kunywesha kondoo. Kisima kiko pale na kimefunikiwa juu na jiwe kubwa. Na kwa hivyo hao wote wako pale ni kungoja, wanangoja labda wanyweshe makundi yao. Ati makundi yote hukusanyika huko. Watu wakavingirisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanyweshe kondoo, na kulirudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wakifika pale, tunaambiwa wao hutoa ile jiwe kwa kisima, kisha wananywesha makundi yao, na wakishanywesha kondoo wanarudisha ile jiwe kwa kisima, labda kila mtu anaenda zake. Bwana apewe sifa. Ndivyo tunaambiwa hapa kuhusu hiyo kisima, na tunaambiwa kwamba umeshasoma 4, somea.
Nake Jakubu akĩũria atĩrĩ, "Mũrĩ a kũ, andũ aya?" Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Tũrĩ a Harani." Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, "Nĩ mũngĩkorwo mũũĩ Labani mũrũ wa Nahoru?" Magĩkiuga, "Ĩĩ, nĩtũmũũĩ." Ningĩ akĩmoria atĩrĩ, "Akĩrĩ o mũhoro?" Nao makiuga atĩrĩ, "Ĩĩ, no mũhoro. Na atĩrĩrĩ, Rakeli mwarĩ nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu." Agĩcoka akĩmera ũũ, "Atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ mũnene, o na ihinda ti ikinyu rĩa gũcokanĩrĩria mahiũ. Nyuithiai ng'ondu maaĩ, mũthiĩ mũgacirĩithie." Magĩkĩmũcokeria atĩrĩ, "Tũtingĩhota gwĩka ũguo, tiga o nginya rĩrĩa ndũũru ciothe irĩcokanĩrĩrio hamwe, nao andũ magaragarie ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa gĩthima, na hĩndĩ ĩyo tũnyuithie ng'ondu maaĩ." Na ihinda o ro rĩu aaragia nao, Rakeli agĩũka na ng'ondu cia ithe, nĩ ũndũ nĩwe wacirĩithagia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jakubu onire Rakeli mwarĩ wa Labani mamawe, na akĩona ng'ondu cia Labani ũcio mamawe, agĩthengerera hau gĩthima-inĩ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia mũromo-inĩ wakĩo. Nake Jakubu we mwene agĩkĩnyuithia rũũru rũu rwa Labani mamawe maaĩ.
Amen.
Jakubu.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa Yakobo akawauliza. Kwa hivyo Yakobo amefika, amekuta watu wamekaa pale, wamengojea, wako na makundi yao ya kondoo, kisima imefunikwa. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi nyinyi? Nyinyi ni watu wa kutoka wapi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Wao ni watu wa kutoka Harani. Akawauliza, je, mnamjua Laban mwana wa Nahori? Kwa sababu kumbuka Yakobo alikuwa anaelekea kwa Laban. Sasa anawauliza hawa watu kama wanamjua Laban mwana wa Nahori. Wakasema tunamjua. Akawauliza, je, hajambo? Wakasema hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ugali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo mwende kuwalisha. Wakasema, sasa anawaambia bado ni mchana. Yaani wanaona ni kama ni kupumzika, wamepumzika na kondoo wao. Wanasema bado ni mchana, si muwanyweshe kondoo kisha muende mkawalishe. Bwana apewe sifa. Wakasema hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu wafingirishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakapowanywesha kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yakobo mahali amefika, maswali anauliza, kumbe amefika katika shamba ambayo kundi ya mjomba wake huja kunywa maji. Bwana apewe sifa. Mahali amefika hapo ndipo kondoo za mjomba wake Laban huja kunywa maji. Bwana apewe sifa. Sababu akiuliza swali, alipokuwa anauliza maswali, tunaona Raheli akatokea. Rachel, Bwana apewe sifa. Akatokea Pale ati wakasema, tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Na alipoona Raheli anakuja na kondoo, sasa anauliza hawa watu, nasi munyweshe hawa kondoo sasa, yani muende mkawalishe. Nao wanamwambia hatuwezi kunywesha hawa kondoo. Ni kama kusema kwamba wanangoja makundi yote ije, kisha wote wakishakuja pale sasa waondoe lile jiwe pamoja, wanywe kondoo wanywe maji pamoja, alafu kila mtu aende kulisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuko na labda kuna ka tradition aina fulani labda wako nayo ya kwamba ukifika hapo mbele ngojea watu wote wakuje kwanza, nyote mkishafika sasa mtoe ile jiwe, kondoo wanywe maji, watu waende zao. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona Raheli amefika pale. Hebu endelea 9.
Na ihinda oro rĩu aaragia nao, Rakeli agĩũka na ng'ondu cia ithe, nĩ ũndũ nĩwe wacirĩithagia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jakubu onire Rakeli mwarĩ wa Labani mamawe, na akĩona ng'ondu cia Labani ũcio mamawe, agĩthengerera hau gĩthima-inĩ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia mũromo-inĩ wakĩo, nake Jakubu we mwene akĩnyuithia rũũru rũu rwa Labani mamawe maaĩ. Jakubu akĩmumunya Rakeli, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. Ningĩ Jakubu akĩĩra Rakeli atĩ nĩ mũihawe wa ithe, na atĩ nĩ mũrũ wa Rebeka, na atĩ nĩ mũrũ wa Rebeka. Rakeli agĩgĩteng'era akĩhe ithe ũhoro ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Labani aiguire ũhoro wa Jakubu mũrũ wa mwarĩ wa nyina, agĩteng'era agĩthiĩ kũmũthagania, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, akĩmũtwara gwake mũciĩ.
Amen. Ati hata
Nake Jakubu, acha nimalize tu. Nake Jakubu agĩkĩhe Labani ũhoro wa maũndũ macio mothe.
Amen. Ati hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa Raheli amekuja na kondoo wa baba yake, naye alikuwa ni mchungaji wa hao kondoo. Kwa hivyo alikuwa ni mchungaji kike. Bwana apewe sifa. Akaja na kondoo. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu ya mamaye na kondoo za Laban ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulivingirisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Laban ndugu wa mamaye. Bwana apewe sifa. Alipoelewa ya kwamba huyu ni Raheli, ati alienda akatoa lile jiwe ambao tunaambiwa ilikuwa inashikaniwa na watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nguvu sijui mahali alitoa, lakini alisongesha jiwe ambayo ilikuwa inangojewa watu wasongeshe wakiwa wengi, akaitoa peke yake, na tunaambiwa kwamba akanywesha kondoo wa Laban, wale wamekuja na Raheli. Bwana asifiwe. Kumbuka hapo hata akiongea na hawa watu, hawa watu ni wachungaji. Hata anapowapata amekaa ni wachungaji, na anapowazungumzia ni kama anawa advise na wewe, mbona mmeketi sasa, si wakati wa kukaa. Bwana asifiwe. Wanywesheni, bado ni mchana, waende walishe. Na sasa anaona huyu binti ambaye amekuja, ambaye naye pia ni mchungaji, lakini ni mchungaji wa kike. Bwana apewe sifa. Naye anaenda karibu naye, akatoa lile jiwe na akanywesha kondoo wa Laban. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sasa amejua ya kwamba amefika. Huyu ni wao, huyu ni cousin yake. Bwana apewe sifa. Huyu ni damu yake. Kwa hivyo sasa ameenda na akamtolea lile jiwe na akanywesha kondoo wa Laban. Tunaambiwa ati Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Bwana apewe sifa. Ameinua sauti akalia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo labda ni jambo ilikuwa labda sijui kama ni furaha ya kwamba amefika, lakini tunaambiwa kwamba aliinua sauti yake akalia baada ya kumwona Raheli. Akaenda akamshika, akambusu na akalia kwa sauti. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anaambia Raheli ya kwamba yeye ni mwana wa Rebeka. Rebeka alikuwa ni sister ya Laban. Bwana asifiwe. Laban ni baba ya Raheli. Kwa hivyo wao wawili ni cousins. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anamwambia mimi ni ndugu, we are family. Bwana apewe sifa. Akamwambia kwamba ni mwana wa Rebeka.
Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Raheli aliposikia kwamba huyu ni yule mtoto wa Rebeka, Rebeka labda yule alienda miaka mingi iliyopita, huyu ndio kijana wake, naye akakimbia kwa baba yake amwambie habari ya kwamba kuna ndugu wetu amekuja. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba akaenda mbio, Raheli akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Laban aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio amlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Laban maneno hayo yote. Bwana apewe sifa. Laban aliposikia ni mtoto wa sista yake, Bwana apewe sifa. Kumbuka Laban ndio waliachilia Rebeka aende na mfanyikazi wa Abraham. Bwana apewe sifa. Na sasa akasikia huyo Rebeka sister yake ambayo alienda, huyu ndio kijana wake amekuja. Alikimbia kwa furaha kwenda kumlaki. Tunaambiwa kwamba akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake. Wakati huo kumbuka, watu walikuwa waonani kama vile siku ya leo. Siku ya leo unaweza sikia haujaona fulani, uchukue gari uende ukamuone hata kama anaishi mbali. Bwana asifiwe. Lakini wakati huo kwenda kuona fulani ilikuwa ni safari ya miezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawajaonana, hata hajawahi kumuona Jacob. Sasa amefurahia, amembusu, amemleta mpaka kwa nyumba yake. Ati naye akamwambia habari yote. Umesoma 14.
Labani akĩmwĩra atĩrĩ, "Ti-itherũ niĩ nawe tũrĩ a mũthiimo ũmwe, o na a mwĩrĩ ũmwe." Nake Jakubu agĩikarania nake mweri mũgima. Nake Labani akĩũria Jakubu atĩrĩ, "Kaĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩkĩndungatĩra o ro ũguo tũhũ nĩ ũndũ atĩ wĩ mũigua? Ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩheo gĩa ũtungati waku." Nake Labani aakĩrĩ na airĩtu erĩ, na ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea, nake ũrĩa mũnyinyi agetwo Rakeli. Nake Lea aakĩrĩ na maitho macici, no Rakeli aarĩ mũthaka na aarĩ kĩĩrorerwa. Nake Jakubu endete Rakeli, agĩkiuga atĩrĩ, "Nĩngũgũtungatĩra mĩaka 7 nĩ ũndũ wa Rakeli mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi." Labani agĩkiuga atĩrĩ, "Nĩ kaba ngũhe arĩ we gũkĩra ngũhe mũndũ ũngĩ. Gĩtũũranie na niĩ." Jakubu agĩkĩmũtungatĩra mĩaka 7 nĩ ũndũ wa Rakeli. Nake akĩona mĩaka ĩyo o ta ĩrĩ matukũ manyinyi nĩ ũndũ wa ũrĩa aamwendete. Nake Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, "He mũka wakwa."
Bwana asifiwe. Ati tunaambiwa kwamba Laban akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Laban akajua huyu ni wake, huyu ni familia yake. Amefurahi, anamwambia wewe ndiwe kweli mfupa wangu na nyama wangu. Bwana nyama yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe ni mmoja wetu, wewe ni familia yetu. Bwana asifiwe. Ni kama kusema wewe na sisi hakuna tofauti, sisi ni kitu kimoja, sisi ni familia moja. Bwana apewe sifa. Yeye ni anko yake. Kwa hivyo wanasema sisi ni kitu kimoja, nyama same, damu moja. Bwana apewe sifa. Ati naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Sasa Yakobo akaishi na Laban mwezi mmoja. Laban akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona akakaa naye mwezi mmoja. Labda kwa hiyo mwezi mmoja alikuwa hakai tu kwa nyumba akiangalia watu wakifanya kazi, lazima labda awe alikuwa anachanganyika na wao, wakitoka labda anatoka pia yeye anasaidia. Bwana asifiwe. Sasa Laban anamuuliza aje? Akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ati basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Kwa hivyo kile unanifanyia niwe nikikulipa. Si ati unitumikie bure sababu wewe ni mimi ni anko yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe sema kile unataka nami niwe nikikulipa. Bwana apewe sifa. Ati Niambie mshahara wako utakuwa nini? Laban alikuwa na binti wawili. Jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yakobo akaangalia akaona yeye hana dawari, Bwana asifiwe, hana mali, hana chochote. Na hapa anauliza ungetaka mshahara gani kwa ile kazi unafanya, ukinitumikia nami nikulipe namna gani? Naye akaangalia akasema anataka apewe mke, anataka apewe Raheli. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa Laban alikuwa na wasichana wawili, Raheli na Lea. Lea tunaambiwa macho yake ilikuwa dhaifu, lakini Raheli tunaambiwa alikuwa ni mzuri, alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kusema watu labda walikuwa wanazungumza sana kumhusu, akisema yeye msichana wa fulani, msichana wa fulani. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa alikuwa ni mzuri uso. Yakobo tunaambiwa alipenda Raheli. Labda alimpenda sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza yeye kuona alipofika. Bwana asifiwe. Unajua vile unaweza kuwa umeenda njia ndefu upewe glasi ya maji usikie umeridhika. Bwana apewe sifa. Hata nami ilinifanyikia nikiwa mdogo. Kuna siku tulitembea nikiwa na kiu sana nikiwa mdogo town. Na wakati huo nikanunuliwa Sprite, nikakunywa, ikaniondolea kiu. Na kutoka siku hiyo Mungu anakunywa Sprite. Bwana asifiwe. Ni kama labda juice kweli iliniondolea kiu nikaona hii ndio inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijui kama labda alimpenda Rachel sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza yeye kuona. Lakini tunaambiwa alimpenda Raheli. Bwana asifiwe. Raheli alikuwa mzuri wa uso, alikuwa ni mzuri wa umbo. Na sasa anamuitisha yeye amfanyie kazi miaka 7. Tunaambiwa Yakobo alimpenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. 7 years. Hakika hata tukiangalia na hata siku ya leo, kazi ya miaka 7 ni kazi nyingi sana. Bwana asifiwe. Ni kama kusema alilipa zaidi ya ile hata angefaa kulipa. Bwana apewe sifa. Labda alilipa zaidi ili asikatazwe, ili apewe kile ameitisha. Bwana apewe sifa. Ni kama amepatia Laban jambo ambalo Laban hawezi kukataa. Akamwambia, nitakutumikia miaka 7 ili unipatie binti yako mdogo Raheli. Miaka 7. Unajua miaka 7 sio kidogo ndugu na dada, ni miaka mingi. Na sasa amesema afanye kazi miaka 7 kwa binti yako mdogo. Laban akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kaa kwangu. Bwana apewe sifa. Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kama kazi ulianza kufanya 2015 mpaka sasa. Bwana apewe sifa. Atumeanza kufanyia kazi 2015 mpaka sasa ati ndio upewe huyo bibi. Na sasa tunaambiwa hiyo miaka 7 kwa Jacob haikuwa miaka mingi. Aliona ni kama siku chache. Sababu tunaambiwa alikuwa amempenda Raheli. Bwana apewe sifa. Sababu ya vile alikuwa amempenda Raheli, hakuona hiyo kazi ikiwa ni kazi. Hakuona hiyo miaka ikiwa ni miaka. Mwaka wa kwanza, wa pili, na ni kazi wanafanya kule nje. Anaenda kule, wanasaidiana kule, lakini hiyo miaka 7 kwake aliona ni siku chache. Bwana asifiwe. Ati ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Hebu tusome 29.
Nake Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, "He mũkwa wakwa, nĩ ũndũ matukũ makwa nĩ mahingu, nĩgetha ngonane nake." Nake Labani akĩũngania andũ othe a handũ hau, akĩruga iruga. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hwaĩ-inĩ akĩoya mwarĩwe Lea, akĩmũtwarĩra Jakubu, nake Jakubu akĩonana nake. Ningĩ Labani akĩoya ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu yetagwo Zilipa, akĩmĩhe Lea ĩkamũtungatĩre. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ gwakĩa, Gũkĩonwo atĩ nĩ Lea. Jakubu agĩkĩra Labani atĩrĩ, "Hĩ, ĩ ũndũ ũyũ wanjĩka nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndigũtungatĩire nĩ ũndũ wa Rakeli? Wakĩhenia nĩkĩ?" Nake Labani akiuga atĩrĩ, "Ũndũ ta ũcio wa kũneana mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi mbere ya ũrĩa wa irigithathi-rĩ, ndũrĩ wekwo gũkũ gwitũ o na rĩ. Hingia kiumia gĩa ũcio, na thutha wa ũguo nĩtũgakũhe ũcio ũngĩ o nake, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkandutĩra mĩaka ĩngĩ 7." Jakubu agĩgĩka o ro ũguo.
Bwana asifiwe. Yakobo miaka 7 imeisha. Yakobo akamwambia Laban, nipe mke wangu maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Bwana apewe sifa. Miaka 7 imeisha. Kwa hivyo Yakobo alikuwa labda kwa na kalenda yake anahesabu. Siku ilipofika ya 7 ameenda kwa Laban kuitisha kilicho chake. Bwana apewe sifa. Sasa ameenda amemwambia Laban ampatiwe mke wake. Laban akakusanya watu wote wa mahali pale akafanya karamu. Bwana asifiwe. Sasa anafanya karamu sababu imefika siku ya binti wake kuolewa, na akafanya karamu, akafanya karamu, akakusanya watu. Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Bwana apewe sifa. Laban ilipofika wakati wa kutoa binti wake Raheli, badala ya Raheli alichukua Lea na akampeleka Lea kwa Yakobo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akampatia yule ambaye Yakobo hakuwa anataka. Yakobo alikuwa amengojea Raheli, hata hiyo miaka ikakaa ni kama sio kitu ili apewe Raheli, lakini akaletewa Lea. Bwana apewe sifa. Na nadhani ndio mara mingi, labda hata ndio sababu mapasta mara nyingi husema hebu angalia vizuri usije ukasema. Bwana asifiwe. Unaona mtu anaangalia na hata watu ameangalia na nguo umehakikisha mbele ya watu. Bwana asifiwe. Asiende nyumbani na Lea na alikuwa amekuja kuchukua Raheli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akapatiwa yule ambaye hakuwa anataka. Bwana asifiwe. Laban hiyo miaka 7 kuna kitu Laban aliona. Bwana asifiwe. Na tutakuja kuona. Laban alianza kuona utajiri ukiingia. Bwana asifiwe. Laban alianza kuona jambo tofauti na Yakobo alipoanza kumfanyia kazi. Bwana apewe sifa. Mali ya Laban ilianza kuongezeka. Bwana asifiwe. Laban alianza kuwa tajiri kwa sababu ya Yakobo. Hata utamsikia akisema baadaye, ama baadaye utasikia hata ikinenwa, sababu mikono ya Yakobo ilikuwa imebarikiwa. Bwana asifiwe. Yakobo anafanya kazi miaka 7. Nakumbuka he is overpaying, analipa zaidi ya kile anafaa kulipa. Lakini baraka zilianza kuingia kwa nyumba ya Laban. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka wa kwanza labda alianza kuona mifugo inaongezeka. Sababu hata ukimwangalia Yakobo, kumbuka hata alipofika na kuona wachungaji pale, alianza kuambia vile kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ilikuwa ndani yake. Kuna kitu fulani alikuwa anajua kuhusu uchungaji. Bwana apewe sifa. Na mikono yake ilikuwa imebarikiwa. Na Jacob alipoanza kufanya kazi, mali ya Laban ilianza kuongezeka. Kwa hivyo for 7 years Laban aliona mabadiliko. Wale walikuwa wanamfanyia kazi mbeleni ni tofauti na huyu amekuja sasa. Bwana asifiwe. Vile maisha ilikuwa inaenda mbeleni ni tofauti na vile imeanza kuenda sasa. Bwana asifiwe. Sasa huyu nephew wake amekuja na sio kuharibu anaharibu, lakini amefanya kuwe na increase. Bwana asifiwe. Mambo imeanza kuongezeka, vitu vimeanza kuenda vizuri, biashara ni nzuri, utajiri unaingia. 7 years ameona mambo ikiwa mazuri. Na sasa baada ya 7 years Jacob anakuja kusema imeisha. Bwana asifiwe. Nipe mke. Sababu sasa akipewa mke ni kusema kazi imeisha sasa. Bwana apewe sifa. Ile alikuwa anafanyia. 7 years Laban akaangalia akaona labda lazima afanye kitu fulani, huyu abakishe huyu jamaa hapa. Sababu tunaona anamfanyia jambo ambayo haikuwa nzuri. Ati akampatia, akamletea Lea. Laban akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Laban, ni nini hii ulionitenda?
Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Bwana apewe sifa. Jacob anauliza Laban anko yake, mbona umenidanganya? Nimekufanyia kazi hii siku zote. Malipo ilikuwa tu apewe Raheli, hakuwa anachukua chochote. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni malipo ya kazi ile anafanya iwe ni apewe Raheli. Bwana asifiwe. Sasa anamuuliza Laban, kwa nini umenidanganya? Bwana asifiwe. Nasi tukiangalia maisha ya Jacob tunaona kwamba hata naye kuna wakati alimdanganya baba yake. Bwana asifiwe. Wakiwa pamoja na mama yake, kuna wakati walimdanganya baba yake. Bwana apewe sifa. Na ni kama kuonyesha kwamba kile alifanya ni kama imemrudia. Bwana asifiwe. Ile jambo alifanya ni kama naye pia amefanyiwa vile vile. Bwana asifiwe. Kumbuka Kristo akinena katika Luke 38. Hebu tusome tu hapo mbio Luke 38, 6:38. Some tu hapo 6:38.
Heanagai, heanagai na nĩmũkaheo, mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega, o kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩthukathukĩtwo, na kĩrĩa kĩhũmbĩrĩirwo o kinya irio igaitĩka thĩ, nokĩo mũkaheo nakĩo, na kiunĩrwo nguo-inĩ cianyu. Nĩgũkorwo o kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo, nĩkĩo mũgacoka kũgererwo nakĩo.
Ati kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana apewe sifa. Ati ile kipimo unapima nayo ndio nawe utapimiwa. Bwana apewe sifa. Na tunaona ni kama Jacob anatendewa jambo kama same na ile yeye alitenda. Bwana apewe sifa. Na sio ya mwisho, hata hapo mbeleni tena vijana wake bado watamfanya jambo. Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha kwamba wakati mmoja tunaweza kuwa ndio tuko katika njia ya Mungu, sisi ni watumishi, sisi ni watu wema, Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo tukitenda, kuna vile tunalipishwa tu tukiwa hapa hapa, bado tukiitwa wabarikiwa. Bwana asifiwe. Bado ni mbarikiwa, lakini kuna jambo ambayo tulitenda ambayo inaturudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchunge njia zetu, kile tunapima tuchunge, kile tungetaka wengine watutendee tuwatendee. Bwana asifiwe. Ukitaka kutendewa mazuri, tendea wengine mazuri. Bwana apewe sifa. Kile ungetaka mwingine akutendee wewe na nyumba yako, mtendee yeye na nyumba yake. Bwana apewe sifa. Usitoe kibaya uki-expect kizuri. Usifanyie mwingine maovu na wewe unatarajia mazuri. Bwana asifiwe. Sababu hata katika ombi tuliopatiwa na Yesu tuliambiwa wasamehe kama vile tunasema, tunaomba tusamehewe kama vile nasi pia tunavyowasamehe wanaotukosea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikitaka kusamehewa nami pia nasamehe. Bwana apewe sifa. Nikitaka kusamehewa na Mungu nami pia inabidi nisamehe ndugu au dada yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile tunatoa, hebu tuchunge ndugu na dada, sababu tunaona ni kama Jacob anatendekewa na ile jambo alitenda. Hatuoni Mungu akizuia atendewe. Bwana asifiwe. Hatuoni Mungu akikataza hii jambo itendeke. Bwana apewe sifa. Lakini inamtendekea. Naye anauliza, kwa nini, mbona umenidanganya? Laban akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Bwana asifiwe. Hatupeanangi yule mdogo kabla ya mkubwa. Na hiyo miaka 7 hakusema kitu. Bwana asifiwe. 7 years hajamwambia kitu kama hiyo. Huyu jamaa anafanya kazi lakini anamwambia after ameshampatia Lea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Laban alikuwa sio mtu yuko very straight. Bwana apewe sifa. Ati Laban akasema havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7. Kwa hivyo lazima akae na Lea siku 7. Bwana asifiwe. Nasi tutakupa huyu naye. Kaa na Lea siku 7, tutakupatia Raheli yule ulikuwa unataka. Lakini ukipewa Raheli na wewe fanya kazi miaka ingine 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 14 years awe anamfanyia Laban kazi. Bwana apewe sifa. Ati timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi Utakaonitumikia miaka 7 mingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amefanyia Raheli miaka 7, tena afanyie Lea miaka 7. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa, hebu soma 28.
Jakubu agĩgĩka o ro ũguo, akĩhingia kiumia gĩa ũcio, nake Labani akĩmũnengera Rakeli mwarĩ atuĩke mũka. Ningĩ Labani akĩoya ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu yetagwo Biliha, akĩhe Rakeli ĩkamũtungatĩre. Jakubu agĩkenana na Rakeli o nake, o na akĩenda Rakeli gũkĩra Lea. Agĩgĩcoka agĩtungatĩra Labani mĩaka ĩngĩ 7.
Amen. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Yakobo hakuwa na sauti ya kuteta huku kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Hayuko kwao, yuko mbali. Na hata akiambiwa tradition zetu ziko hivi, labda hata sio hivyo, lakini inambidi akubali. Na tunaambiwa akafanya kazi siku 7, akakaa na Raheli siku 7, naye akapewa, sorry, akakaa na Lea hizo siku 7 akatimiza, naye akapewa Raheli kuwa mkewe. Laban akampa binti yake mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Kwa hivyo kila binti alipeanwa na akapewa mjakazi. Bwana asifiwe, wa kumsaidia. Laban akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea. Kwa hivyo akapewa Raheli, na alipopewa Raheli alipenda Raheli kuliko Lea ambaye alikuwa naye already siku 7. Akamtumia, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Kwa hivyo akakaa for 7 years ili apatiwe Raheli, lakini ashapewa Raheli sasa, ni kama amepewa on credit. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ama tunaona Lea amejipata katikati ya watu wawili. Bwana asifiwe. Lea sasa ameingizwa katikati ya watu wawili ambao wanapendana. Bwana asifiwe. Yakobo anampenda Raheli, Raheli anampenda Yakobo, na sasa Lea amewekwa katikati yao. Bwana apewe sifa. Yakobo tunaambiwa alipenda Raheli kuliko Lea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea ameingia kwa nyumba ambayo hakutakikana. Bwana asifiwe. Ameingia katikati ya watu wawili na hao watu wawili hawamtaki katikati yao. Bwana apewe sifa. Sasa ameletwa pale, naye tunaambiwa kwamba Jacob alipenda Raheli kuliko vile alivyompenda Lea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Yakobo hakuficha upendo wake kwa Raheli. Bwana asifiwe. Hakuficha pia kutompenda Lea, ilikuwa ni wazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo ilionekana, huyu hapendi Lea. Bwana apewe sifa. Anapenda mke mmoja, anachukia yule mwingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo labda sijui ni kwa njia gani ilijitokeza, lakini ilijitokeza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata watu wangeangalia wangeona Lea hapendwi, Raheli ndio anapendwa. Bwana apewe sifa. Jacob labda aliangalia huyu na kuona huyu amekuja kukatisia, amekuja katikati yangu na kile nilikuwa nataka. Bwana apewe sifa. Na haikuwa makosa ya Lea. Lea alichukuliwa na akawekwa pale. Bwana asifiwe. Na lazima angefuata labda vile baba yake amesema, wewe ndio lazima uolewe kwanza, sio sister yako mdogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye amejipata katikati mahali ambapo labda yeye hangejipeleka. Bwana asifiwe. Na hapendwi, anachukiwa. Ni mke, ni bibi, anafaa kuwa na heshima zake kama mke katika hiyo nyumba, lakini anachukiwa. Anafaa kupendwa kama mke, lakini anachukiwa. Bwana apewe sifa. Yuko mahali hapendwi na huyu na hata huyu mwingine hampendi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wote wawili hawampendi, lakini anaitika ya kwamba yeye ni wa familia ya Yakobo. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo 31.
Na rĩrĩ, Jehova akĩona atĩ Lea nĩ mũthũũre, agĩkĩmũhe rũciaro, no Rakeli aarĩ thata. Lea agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ agĩgeta Rubeni, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩonete mathĩna makwa nĩ ũndũ rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda. Nake agĩkĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciara kahĩĩ kangĩ, akiuga atĩrĩ, "Nĩ gũkorwo Jehova nĩaiguĩte atĩ ndĩ mũthũũre, na tondũ ũcio akahe kahĩĩ gaka o nako, agĩgeta Simeoni. Ningĩ akĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciara kahĩĩ kangĩ, akiuga atĩrĩ, "Rĩu ihinda rĩrĩ-rĩ, niĩ na mũthuri wakwa nĩtũgũtũũrania anyendete, nĩ ũndũ nĩndĩmũciarĩire ihĩĩ ithatũ." Tondũ ũcio gagĩtwo Lawii.
Bwana asifiwe.
Ningĩ agĩkĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciara o kahĩĩ kangĩ, akiuga atĩrĩ, "Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũgatha ngũgatha Jehova," agĩgeta Juda. Thutha wa ũguo akĩrũgamĩra.
Bwana apewe sifa. Ati Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana apewe sifa. Sasa Lea yuko katika nyumba ambayo hapendwi, sio mume ama hata sio sister yake. Bwana apewe sifa. Hapendwi katika hiyo nyumba. Tunaambiwa kwamba Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana asifiwe. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana apewe sifa. Na Bwana alipoona, tunaambiwa akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana alipoona ya kwamba Lea hakupendwa, Bwana akafungua tumbo ya Lea. Bwana asifiwe. Lea akazaa watoto, lakini Raheli alibaki kuwa tasa. Bwana apewe sifa. Yule alipendwa alikuwa tasa, lakini yule hakupendwa, yule alionekana hafai katika hiyo nyumba, yeye ndiye Mungu alifungua. Bwana apewe sifa. Akafunguliwa akawa wa kuzaa mtoto. Ati kwa hivyo Lea naye pia alikuwa anaelewa ya kwamba hapendwi. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshaona ya kwamba hapendwi. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni jambo ilimhuzunisha. Hata ukiona vile alipatia watoto wake majina, Bwana apewe sifa. Alijua kwamba hapendwi na mumewe. Lakini yeye ambaye alikuwa hapendwi akawa wa kufunguliwa, akazaa. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Ruben, maana alisema kwa kuwa Bwana ameona teso langu. Bwana apewe sifa. Ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alisema Bwana ameona teso langu, sababu jina lenyewe linamaanisha tazama mwana. Bwana apewe sifa. Behold a son, yani Ruben. Bwana apewe sifa. Na anasema Mungu ameona kuteseka kwake, ameona kutopendwa kwake. Bwana apewe sifa. Na akapata mtoto wa kwanza, na akadhania kwamba labda sababu amepata mtoto wa kwanza mume wake atampenda, lakini bado. Bwana asifiwe. Tunaambiwa hata akazaa wa pili. Kwa hivyo Lea ni kama alizaa watoto akifikiria kwamba huyu mume wake atampenda, lakini la. Bwana asifiwe. Hakumpenda. Na tunaona Lea mwenyewe yeye ndiye amefunguliwa, Raheli amefungwa. Na tendo kama hilo Mungu alifanya kwa makusudi, kufunga huyu, kufungua mwingine. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ameona huyu hapendwi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, chunga sana, Mungu huona. Bwana asifiwe. Sababu Mungu huona. Hata kwa familia zetu Mungu huona. Kwa nyumba zetu Mungu huona. Bwana apewe sifa. Na ataona huyo mume amemdharau yule mke. Bwana asifiwe. Yule mke amemdharau yule mume. Yule ndugu amedharau yule dada. Yule dada amedharau yule ndugu. Mungu huona. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine hufungua ni kama njia ya kukukemea. Bwana asifiwe. Sababu tunaona vile Mungu alimfungua Lea ni kama kuonyesha Jacob ya kwamba yeye Mungu hakubaliani na matendo ya Jacob. Bwana asifiwe. Ametofautiana na matendo yake Jacob. Bwana asifiwe. Ni kama anamkosoa Yakobo, kile unafanya sio vizuri. Bwana apewe sifa. Na anabariki huyu mwingine, anabariki dada huyu dada mwingine na hambariki Yakobo. Bwana apewe sifa.
Na tukiangalia hata Raheli mwenyewe hatumuoni akimhurumia dada yake au hata kusema sababu ni sister yangu, wacha tukae naye. Bwana apewe sifa. Hata naye ni kama yuko upande wa mumewe, wamchukie huyu. Bwana asifiwe. Naye huyo ndiye Bwana anabariki. Naye Bwana anamuonyesha Jacob, matendo yako sio mazuri. Bwana asifiwe. Huyo unapenda nimemfunga, huyo upendi ndio nimefungua. Bwana asifiwe. Huyo unainua juu hatazaa, huyo unashukisha chini, huyo ndiye anazaa. Bwana apewe sifa. Alifanywa kae ni kama mtu hana kwao. Bwana asifiwe. Neglected, abandoned. Bwana apewe sifa. Ameachiliwa. Yeye sio kama wa hiyo nyumba. Na ndugu na dada, hata kama umeachiliwa, hata kama watu wamekutupa, hata kama hawakukaribishi, Bwana asifiwe, kuna mmoja atakukaribisha. Bwana apewe sifa. Ukisoma hata katika kitabu cha Isaya, tusome tu hapo Isaya 54:5.
Nĩgũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, we na rĩĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita.
Bwana asifiwe.
Ningĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩwe Mũkũũri, nake arĩĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe.
Bwana apewe sifa. Ati katika Isaya 54, ati kwa maana muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana asifiwe. Yeye ni Bwana hata ya wajane, wale wanaonekana wameachwa, wale wanaonekana wametupwa. Bwana asifiwe. Wale hawatakikani, bado yeye ni Mungu wao. Bwana asifiwe. Mke ambaye hapendwi, ametupwa kando, yeye ni Bwana wake. Bwana asifiwe. Na Mungu akiwa yeye ndiyo Bwana wako, Bwana asifiwe, kile atakupatia hakinunuliki na fedha. Bwana asifiwe. Lea alipewa kitu ambayo Raheli hangenunuliwa. Hata Jacob angefanya kazi miaka ngapi, hangempa Raheli kile alinyimwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Hata baadaye utaona Raheli akienda kwa Jacob na kumwambia apewe mtoto kwa fujo, mpaka Jacob akakasirika, sababu sio yeye upeana watoto, ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu ambaye hapendwi, Mungu amempatia kitu hainunuliki. Mungu huona hata ukiteswa, hata ukiingiliwa, Mungu huona. Bwana asifiwe. Naye akija kukulipizia, atakulipizia adui zako waone wivu. Bwana asifiwe. Wale walikuwa na kutukana waanze kuona wivu. Bwana apewe sifa. Sababu Lea amepewa kitu ambayo Raheli hakupatiwa. Raheli hata akisema yeye ni mrembo namna gani, lakini bado ndani yake anajua hana mtoto. Bwana asifiwe. Ndani yake bado ako na hamu ya kupata mtoto, sababu hiyo ndio ilikuwa pride, especially wakati huo ya mwanamke ambaye ameolewa, ya kwamba yeye mwenyewe ni ako na familia, ako na watoto. Bwana apewe sifa. Na sasa huyu ambaye amechukiwa ndio Mungu amefungua. Bwana apewe sifa. Na amewaonyesha wazi, huyu mnachukia, huyo ndio nitabariki. Bwana apewe sifa. Hata tukiingiliwa ndugu na dada, ama hata tufanywe nini na nini, ikiwa Mungu ametuona atatubariki. Bwana asifiwe. Yeye ndio hutufungulia milango. Kwa hivyo kuwa patient ukiwa na Mwenyezi Mungu. Hata kama unaona watu wamekusukuma wapi ama wamekuchukia namna gani, jua kwamba kuna yule anakuona. Bwana asifiwe. Naye akiona vile wanakutendea, naye anakutendea vingine. Akiona wamekunyima hii, anakupatia hii. Akiona wamekukataza kufanya hii, anakupatia ingine. Bwana asifiwe. Sababu anakufurahisha kwa kuwa wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Lea tunaambiwa amepata mtoto wa kwanza Ruben. Behold a son, tazama mwana. Tunaambiwa kwamba ati Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa huyu. Akamuita jina lake Simeoni. Mtoto wa pili alimuita jina sababu ati Bwana amesikia kwamba sikupendwa. Hata yeye alianza kuelewa Bwana amesikia ya kwamba sikupendwa, naye akazaa Simeoni. Simeoni kumaanisha kusikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana amesikia kwamba sikupendwa.
Tunaambiwa kwamba akapata mimba tena, sasa mtoto wa tatu, akazaa mwana, akasema basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia mwana watatu. Kwa hiyo akamuita jina lake Levi. Bwana asifiwe. Lawi. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa amezaa Lawi, kumaanisha attachment, kiambatanisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ataambatana pamoja nami. Bwana apewe sifa. Akazaa watatu Lawi. Na sijui kama umesoma 35. Nasoma 35.
Ningĩ agĩkĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciara o kahĩĩ kangĩ. Agĩkiuga atĩrĩ, "Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũgatha ngũgatha Jehova." Agĩgeta Juda. Thutha wa ũguo akĩrũgamĩra.
Ati akapata mimba tena akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamuita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mtoto wa nne, by the time azae mtoto wa nne, sasa hakumuita jina na kilio ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Sasa alianza kupraise Mungu. Bwana asifiwe. Sasa huyu wa mwisho akaitwa Yuda, akamuita jina lake Yuda, yani maana sifa. Bwana asifiwe. Sifa, akaita jina lake Sifa. Heshima na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Heshima na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ameanza kusifu Mungu wake kwa kile Mungu anambarikia. Sasa halilii upendo wa Yakobo, halilii kupendwa ama kukubalika. Sasa anasifu Mwenyezi Mungu kwa kile Mungu amempokeza. Bwana asifiwe. Anaita jina lake Sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ameanza kusifu kwa kile ambacho amepatiwa. Yakobo alimtelekeza Raheli, alidharau Lea. Bwana asifiwe. Lakini Lea alikuwa katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama walimdharau, lakini Mungu alikuwa na mpango nzuri kumhusu Lea. Kwa sababu ukiangalia Lea utaona kwamba makabila mbili muhimu sana katika nyumba ya Israel ilizaliwa na Lea. Bwana asifiwe. Lea alizaa makabila mbili ambayo ilikuwa muhimu sana katika Israel. Na kabila la kwanza ni kabila la Lawi. Bwana asifiwe. Kabila la Walawi ni kabila la makuhani. Bwana asifiwe. Priest. Bwana apewe sifa. Ni kabila la makuhani. Na katika Lawi kwenda chini, hii ni kabila ya makuhani. Na hapo ndio tunampata Musa, ndio tunapata Aaron. Bwana asifiwe. Ndio tunaona akina Samuel, akina Jeremiah, Ezekieli katika kabila za Walawi. Na tunaona kuna umuhimu sana ya hii kabila ya Walawi. Walikuwa muhimu sana katika Israeli. Bwana asifiwe. Sababu wao ndio watakuja na kusema vile Mungu amesema. Ndio watakuja na kuambia wafalme, rekebisheni njia zenu, nchi ikae hivi. Bwana apewe sifa. Sababu ni watu ambao ndio wangeenda kuongea na Mungu on behalf ya nchi. Bwana asifiwe. Kabila la Walawi. Na kabila ingine muhimu ambayo Lea alizaa ni kabila ya Yuda. Bwana asifiwe. Kabila ya Yuda ni kabila la kifalme. Bwana asifiwe. Sababu katika Yuda ndio tunaona wafalme wakizaliwa. Bwana asifiwe. Daudi, Sulemani, Bwana apewe sifa. Hao ni wa kabila ya Yuda. Tuko na Jehoshaphat, tuko na Hezekiah, tuko na Josiah. Bwana asifiwe. Na mwishowe tuko na mfalme wa wafalme, Kristo Yesu, aliyezaliwa kwa kabila ya Yuda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutazungumzia ukoo wa Yesu Kristo bila kumtaja Lea. Tutaignore Rachel, lakini tutaongea kuhusu Lea. Bwana asifiwe. Yule ambaye hakupendwa. Bwana asifiwe. Tukizungumzia Yesu tutasema kuanzia Lea tukaanza kwenda chini. Bwana asifiwe. Tutaongea kuhusu Sara, tuongee kuhusu Rebeka, tuongee kuhusu Lea, alafu kisha tuteremke mpaka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na bado hapo hapo bado tutataja Ruth mahali katikati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina ya Lea imeenda katika kwa majina ya wanawake wale Mungu alitumia ili kutimiza ahadi yake kwa Abraham. Bwana apewe sifa. Yule ambaye alichukiwa. Bwana asifiwe.
Ndugu na dada, watu hata wakikuchukia, Mungu ana mpango mema juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu mkubwa tukimwangalia Lea, hakika amewekwa mahali pakuu sana. Bwana asifiwe. Ni mwanamke ambaye hakika ameinuliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na hapa tunaona kwamba walitoka kwa Lea, walitoka kwa hawa wamezaliwa kwa familia ya Lea. Ni kama kutuonesha ikiwa Mungu yuko upande wako, hakika hakuna anayeweza kuja kinyume nawe. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu amekusudia kwamba nitabariki kupitia wewe, watu wapende wasipende, ni wewe atabariki. Bwana asifiwe. Ni wewe atainua. Kwa hivyo hata wakikunja nyuso haisaidii. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Lea ni mtu ambaye tunazidi kumkumbuka, ni mwanamke ambaye tunazidi kusema kwamba alibarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ingawaje familia yake ilimdharau, lakini ni mwanamke ambaye Mungu aliweka kitu kizuri ndani yake. Alijua kupitia wewe mwana wangu Kristo atazaliwa. Bwana apewe sifa. Wewe ambao unatukanwa ndio ni kama ile ambayo imekuwa rejected by builders ndio Mungu anatumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo rejection katika maisha yetu, ndugu na dada, isitupeleke chini. Bwana asifiwe. Ona mako reject, mere endeleeni ku reject. Endeleeni kukataa, endeleeni kunifukuza. Bwana apewe sifa. Lakini kile Mungu amekusudia kutenda atatenda. Bwana asifiwe. Wanaweza sema umekaa hivi, unaonekana hivi, lakini wewe ndio Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Kwa familia yenu wewe ndio Mungu ameruhusu kuingia kwa nyumba yake siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa familia yenu kuna wale ambao ni wakuu, kuna wale huongea, wewe wengine wananyamaza, lakini wewe ndio umeingia kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukihesabu kile Mungu anatenda, jina yako itatokea mahali. Bwana asifiwe. Na Mungu akaanza kitu kazi fulani, jina yako iko pale. Bwana asifiwe. Na bado uko na brothers and sisters ambao kwa mambo ya Mungu majina yao haitokei. Bwana asifiwe. Lakini yako inatajwa siku ya leo. Mbinguni hata ikifanya register siku ya leo, wewe uko present. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufurahie ndugu na dada. Even when people reject us, tufurahie. Hata Yesu Kristo alikataliwa, lakini yeye ndiye alikuwa igari yako ile. Bwana asifiwe. Hata Yesu watu walimkataa, lakini yeye ndiye alisimamishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Lea alikataliwa, lakini Mungu bado alizidi kumbariki. Tafika hapo ndugu na dada, na tutaendelea the next time.